Ya kuielezea huwezi kumaliza sasa hivi. Engineer Hersi Said, asante sana. Lakini tunaye pia makamu wake Arafat Haji, makamu wa rais, asante sana kwa kazi nzuri. Tunaye pia Salah Said Mohamed, asante sana Salah, umeendelea kutuunga mkono, kazi nzuri sana. Na wote ninawataja wako hapa. Tunao wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Nianze na Rogers Gumbo, mwananchi. Tunaye Yanga Makaga, yani yeye mpaka jina la kwanza linaanzia na Yanga. Yanga Makaga, mwananchi.
Sisi Yanga tunamheshimu yeye kuliko kitu chochote. Tusimame wananchi kwa heshima yake. Tusimame wananchi kwa heshima ya Ghalib Said Mohamed. GSM, GSM, GSM. Tunakushukuru sana Mr. Ghalib. Thank you very much. Mkurugenzi wa Silent Kapteni Salah, ndugu yangu, tunatambua pia uwepo wako. Asante sana. Yanga oye! Baada ya kuwashukuru wageni wetu wote na itifaki ikiwa imezingatiwa, namheshimu sana na nampenda sana kaka yangu Anthony Mavunde. Tafadhali Anton, huyu ndio aliyotutoa kwenye bakuli huyu, tumpigie makofi wananchi. Yanga oye! Asante sana. Sasa ndugu wananchi, ninayo nafasi ya heshima kumkaribisha mgeni wetu rasmi kaka yangu Deo Ndejembi, waziri wa ardhi, kwa ajili ya kutoa salamu muhimu kuliko zote. Tuwe makini. Karibu sana mheshimiwa.
Wananchi, wananchi, wananchi wenzangu, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila, nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Wizara ya Michezo ndugu yangu Msigwa. Mimi ninafuata nyayo zile zile alizozisema rais wetu wa Yanga kwamba leo sio siku ya hotuba. Nimesimama hapa kwa kazi moja tu. Majuzi wakati wa AGM ya Yanga, rais wa Yanga alinipigia simu, na aliponipigia simu ilikuwa ni kuhusiana na hati ya eneo la wananchi pale Jangwani. Na siku ile kwenye AGM nilitoa ahadi ya kwamba serikali kwa kushirikiana Wizara ya TAMISEMI, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na Wizara ya Ardhi tutajitahidi ndani ya wiki 2 kwa kufuata taratibu zote za kisheria tuwe tumekamilisha hati ili wananchi tupate uwanja wetu wenyewe. Leo nina furaha, leo nina furaha ya kusema haijafika wiki 2, taratibu zote zimekamilika, tumejiridhisha na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hati yao. Inaonyesha ni namna gani taratibu.
Niko na waheshimiwa mawaziri na viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa kamati ya utendaji. Mheshimiwa Rais, wana Yanga wamejaa uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wako nje wanasubiri kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante, asante Msigwa, nashukuru sana. Nimekaa kwenye TV toka saa 10 na kuangalia yote yaliyoendelea. Nimeona kila kitu, nimeona timu mpya, nimeona mbwembwe za Yanga. Ni imani yangu kwamba timu itashika uzi ule ule. Tuko Kigoma. Kwanza makamu wa rais analeta salamu zake nyingi sana. Alitaka kuwa nanyi huko, lakini kwa sababu niko Kigoma imebidi abaki na mimi huku. Kwa hiyo tuko Kigoma, tunawatakia kila la heri. Naitakia Yanga Day iwe njema, mmalize kwa salama, mambo yote yaishe salama. Na ni imani yangu kwamba Yanga leo itafanya vitu vyake, siku mbili tutaona mambo yake dhidi ya Bandari ya Kenya.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia wana